Mimi nataka kusema hivi, hii Kenya walio ndio wanafanya kazi ngumu. Mtu wanalala, Mluya naye ako nje na rungu.
Eyawa.
Hiyo ni kazi ngumu na uniform. Na kwanza hiyo uniform wameshonewa yenye inafika hapa, baridi na mkula sana. Na sasa hii Waluya wako mpaka na experience ya usoja. Mluya unapata hata analala nusu.
Eyawa.
Mluya analala hivi, analala nusu yake, ikifika saa 8 tena alale na nusu yake. Na wenye wanalinda ni hao manini, Wahindi. Na Muhindi akifungua tu nini hivi dirisha, akiona Mluya analala hivi, anapigia bosi yake simu. Ati my life it is in danger. Mluya anafukuzwa kazi. Mwizi akienda hapo anachukua Mluya anaweka kwa gunia. Anatwanga twanga na huo anaenda kutupa River Yala. Na ndio kwa maana Raila na Ruto wanataka kuwatoa kwa hii shida yote. Alafu sasa kuna Waluya wawili wenye wana familia ati wanapigania ugali na kuku.
Wanapigania ugali. Eyawa.
Ati wadanganya Waluya tuwapigie Mbuta Lukanzo. Mimi nataka kuuliza Waluya, hii muda yote baba yenu alikuwa anaitwa nani? Ule baba ya Waluya aliambia Waluya ya kwamba uongozi yenu itatoka kwa mtu. Wamalwa kijana aliwaambia uongozi yenu itatoka kwa mtu. Kwa hivyo Waluya mfuate Raila na William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto akitoka Jaluo aingie, Raila aingie, akuwe president. Raila akitoka awache, mimi nawaambia ukweli, Raila lazima tu akuwe president. Raila lazima tu. Kama Raila hajakuwa, my friend, Kenya haitakuwa Kenya.
Hii Kenya si Kenya.
Tutawasu 2027 William Samoei Ruto, wachia Raila hata mwezi 2, baba kuwe president. Usichukue laana. Mapresident wote wenye wamefanya kazi mbele ya Raila wote wamekufa.
Eyawa.
Moi alifanya mbele yake, alishaenda missing. Kibaki akamnyang'anya kura, ashaenda missing. Mwenye ambaki sasa ni Uhuru Kenyatta, ako Pluto, akaribu kuingia mbinguni. Ruto, Raila sasa amekushikilia hivi, akikata tu kamba ya uzi unaanguka chini. Usidharau baba, wachia baba hata kani mwezi 2. Baba weke tu matako hivi na zunguke zunguke hivi na atoke.
Alafu atoe kama baba yake.
Sisi kama Wajaluo tutafurahia na tutalinda hii serikali yako na mawe. Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, ngoja napigia Raila content. Naweza sema hivi, kabila yoyote mimi nimeruhusiwa kuwe president. Mluya kuwe president, Mjaluo kuwe president,
Lakini hii ya Kanzu.
Mkisii au wageni wetu wenye walikuja kututembelea, tukawapea shamba, shamba boy, wakapanda mapera na avocado na miwa na ndizi.
Eyawa.
Hadi sasa pia wanataka kuwa president, na kijana yao wanatengeneza baiskeli hapa ng'ambo, hapa Amerika. Nani anatuuzia miwa? Wakisii, William Samoei Ruto alishamalizana na nyinyi. Symbol ya William Samoei Ruto ni wheelbarrow. Si nyinyi ndio mko na wheelbarrow Nairobi? Bado unapata Mkisii anatembea hapa akisema ati uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na Ruto amekupea wheelbarrow. Kama hujui kuchonga miwa rudi nyumbani. Mkisii, wacha kusumbua William Samoei Ruto. Kama hujui kuchonga miwa, go back home.
Eyawa.
Enda college ya kuchonga miwa. Hiyo kazi yenu sasa naona wa Masai wa Tanzania ndio wanachukua. Kama Mkisii uko Nairobi na hujui kuendesha wheelbarrow na hujui kuchonga miwa, go back to school. Enda college.
Eyawa.
Ufundishwe kuchonga miwa ndio ukuje Nairobi. Na upewe gumboot ukuje nayo. Mkisii ukipata Nairobi kama hana wheelbarrow ya miwa na hana gumboot, huyo si Mkisii. Wewe ni Mkuria. Na kuuza maji. Waluya, kama wewe si soja, haufanyi mjengo, wewe si Mluya original.
Ai weyawa.
Mjaluo kama hajaishi karibu na mtu Riverbank, wacha ujinga kabisa.
Riverbank.
Kwa sababu nyinyi Wajaluo ndio mmesoma hii Kenya yote, na unapata mtu wako na Prado anakuja kulala hapa Soweto kwa nyumba ya mabati yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivyo, na anaishi na mtungi ya gas hapo ndani kama mwenye kwa ICU.
Eyawa.
Mimi nataka kuombea Wajaluo, mtu ananunua V8 ya 30,000, 30 million na hana parking. Wacheni ujinga, muende mjenge nyumbani.
Eyawa.
Umejua Wakikuyu sahii Wanatuambia ati yo si ndio na manage economy ya Kenya. Economy ya ujinga. Economy gani iko hapa? Economy gani iko hapa? Economy na mnaishi na loan, kila kitu ni loan.
Ende Isili.
Wakikuyu, wacheni kusumbua kwa siasa. Mimi sijawahi zoea Mkikuyu kwa siasa. Mimi najuanga Wakikuyu waendangi maandamano wanasumbua na Kanjo Muthurwa. Wakati sisi tunaenda maandamano. Raundi maandamano ni yenu. For the first time kuona Wakithomo wamepigwa risasi tao.
Hiyo ni independent.
Hata ametoka maandamano.
Pata independent.
Kwa hivyo nyinyi hiyo ni independent. Na tumewachia maandamano. Lakini hiyo maandamano yenu fanyeni mfike Githurai 45. Mkivuka hivi mapanga le one lege anguka nayo. Kwa hivyo tunamalizia. Kwa hivyo hii Kikuyu hii hao watu ambao wanaishi na loan wanatuambianga ati wako wengi, wako wengi, wako wengi. Wako wengi wanazanga sangapi? Mluya anazaa twin 7.
Hey,
Ala wewe unaringa ati mko wengi. Na nyinyi mmetapakaa hii dunia mpaka mwingine anashikwa Vietnam, ule anazaa sangapi? Na mnasema ati mko wengi.
alifungwa maisha.
Amefungwa maisha. Kura ikitolewa ati huyo mwenye amefungwa ati wamezaa watoto 10 wampiga kura. Raundi hii hiyo namba yenu ni mnakuanga nayo. Namba ziko Siaya Lego, Usonga na Oria ndio watakuwa wengi. Na msipinge. Kwa sababu nyinyi pia 207 mlituambia ati Tharaka Nithi watu wako 2 million. Na juzi tumefanya research, Tharaka Nithi ni 192. Wameshinda Wakisii na watu 2.
Hey, yawa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka nimalizie nikisema hivi. My friend, sisi kwetu kwa tuta hapa tumetosha. Msikuje. Mkikuja nani atapigwa risasi? Mkae huko mpigwe risasi.
One time, one time ongea.
Sisi huku kwetu tumejaa na kura ya Ruto ishatosha. Ruto hakuwa anataka kura mingi hii yenye mnataka kumpea. Ruto anataka tu Wajaluo 5 wenye wanamlinda na mawe na ashapata.
Wacha one time ongea, one time.
Kwa hivyo hii kura yenu endeni mpige Mbuta Lukanzu, mkae nje ya serikali. Hii serikali yenu ni kidogo na tushagawana yote.
One time, one time ongea.
Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wewe usikuje hapa Kenya. Oh, President wa America, huyo mtu ako na kesi hapa Kenya. Ameuma watu 20 na hiyo meno yake nakaa hivi. Funga huyo mtu huko mjinga hiyo.
One time, one time, one time.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.
Wamuongee kidogo kidogo tuongee sisi pia.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge.
Omutu.
Na mimi ningependa kushauri jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya kwa kauli moja tu.